Yo, karibu sana mtu wangu ndani ya Beki TV tuweze kuzungumzia content ya leo ambayo inamhusu mchezaji Sadio Mane. Kumbuka kwamba huyu ni mchezaji wa Bayern Munich na timu ya taifa ya Senegal ambaye ni confirmed sasa ya kwamba hatacheza katika fainali za kombe la dunia, fainali zijazo kule Qatar ambazo kwamba zimeratibiwa kuanza tarehe 20 mwezi huu mwaka huu. Sababu kuu ni baada ya kuvuna jeraha la mguu jana usiku alipokuwa akiwajibikia klabu yake ya Bayern Munich katika ligi kuu Ujerumani, Bundesliga. Bayern ilikuwa ikicheza dhidi ya Werder Bremen katika uwanja wa Allianz Arena, na mchezaji huyo Mane ambaye ana miaka 30 akaweza kuvuna jeraha hilo ndani ya dakika 15, na ni hali ambayo kwamba kwa kweli haipendezi kwa sababu alitolewa uwanjani na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Leroy Sane, na meneja Julian Nagelsmann alisikitika sana na hiyo knock ambayo kwamba aliweza kupata mchezaji huyo, ikitiliwa maanani ya kwamba ni siku 9 peke yake zinasalia aweze kuiongoza timu yake ya Senegal kule Qatar kwa fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo kuna wale ambao kwamba walikuwa na hatihati huu atacheza cheze, lakini ukaguzi wa scans na ripoti ya daktari inasema kwamba jeraha hilo lazima liweze kuuguzwa kwa muda kidogo. Kwa hiyo imemrule out wanavyosema Uingereza katika kombe hilo la dunia, na ni injury ambayo kwamba itakuwa ni pigo kwa upande wa Senegal kwa sababu kocha mkuu wa timu ya Senegal ambaye ni Aliou Cisse alikuwa amekitaja kikosi cha wachezaji 26 ambapo walikuwa wanaongozwa na Mane, alafu kulikuwa na kipa wa Chelsea Edouard Mendy, kulikuwa na Kalidou Koulibaly na pia kulikuwa na mchezaji wa Everton ambaye ni Idrissa Gueye, pia kulikuwa na Cheikhou Kouyaté na Ismail Sarr. Kumbuka Senegal ni mojawapo ya zile timu barani Afrika ambazo zina mastaa wengi sana ambao wanacheza soka lao nje ya taifa hilo. So taarifa ndio hiyo kwa wale ambao kwamba walikuwa na tashwishi, it is now confirmed. Senegal wako katika kundi A pamoja na wenyeji Qatar, Ecuador na pia Netherlands. Watakuwa wanaanza kibarua chao na Netherlands ikiwa ni tarehe 21, a day after ufunguzi rasmi wa hiyo michuano, alafu baada ya hapo watakuwa pia wanapambana dhidi ya Ecuador, alafu pia wapambane dhidi ya wenyeji ambao ni Qatar. So pigo kubwa kwa the Lions of Teranga, but ni jeraha. Na by the way, kipindi hiki wachezaji wanafaa jichunge sana na majeraha, manake a slight injury inakuweka nje ama slight tackle ambayo ni mbovu inakusababishia jeraha ambalo litakuwa linakuweka nje ya kombe la dunia endapo timu yako itakuwa imefuzu na kocha amekuchagua kwenye kikosi. So tunasema pole sana kwa Mane na pole sana kwa Senegal, though tuna imani kubwa ya kwamba bila Mane watakuwa wanafanya mambo kule Qatar. Ndio content leo mtu wangu, thank you so much. Make sure kwamba una subscribe, alafu kisha tukutane katika content nyingine. Wananiita Beki wa kupanda na kushuka, Geoffrey Mwamburi live.